Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hupaswi kuogopa maishani mwako kwamba umechelewa sana, kwamba umefanya makosa mengi sana, kwamba hakuna matumaini kwako. Hupaswi kuishi kwa hofu kwa sababu Mungu ndiye mkombozi. Ametununua kwa damu ya Kristo na kila kitu maishani mwetu kinaweza kurejeshwa, kibadilishwe na kiwe kitu kizuri. Uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa kwanza umemwacha Bwana Mungu wako, na pili ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Kitu cha kwanza, watu humwacha Mungu. Cha pili, hawajali, na cha tatu, hofu ya Mungu iko wapi katika jamii yetu leo? Na si kwamba nawalenga nyinyi, unajua, lakini ukihitaji hii ipokee, lakini ikiwa hauhitaji, basi jua kwamba nazungumza tu kwa jumla juu ya dunia nzima na hasa juu ya mwili wa Kristo. Hofu ya Mungu iko wapi? Watu hawaoni makosa yote ya kwenda katika runinga na kufanya vichekesho kuhusu Mungu na kumkejeli Mungu. Na nakumbuka wakati ambapo hata watu ambao hawakuwa waumini hawangesubutu kufanya kitu kama hicho. Na Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa ufahamu na hekima yote ya kweli. Hatupasi kumwogopa Mungu, lakini tunahitaji kumwogopa kwa heshima kwa ajili yeye ni Mungu na sisi si kitu bila yeye. Na tusipomweka nafasi ya kwanza, maisha yetu hayatakuwa mazuri sana. Amen. Mahubiri mazuri hayo Joyce, asante, nitaendelea. Sawa, kitu cha pili, mojawapo ya vitu ambavyo ilinibidi nijifunze na ilianza mapema sana maishani mwangu, kwa sababu sidhani unaweza kuendelea mbele bila kitu hicho, na ni kwamba unapaswa kujifunza kujiambia ukweli kujihusu wewe mwenyewe. Yohana 1:31 na 32. Nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu wa kweli. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa, si kusikia ukweli peke yake ndio hutuweka huru, ni kutumia ukweli tunayosikia. Na sijui mnafahamu jambo hili kwa kiasi gani au hamlifahamu kabisa, lakini watu wamedanganywa sana. Ni kitu cha ajabu kuona ni vitu vingapi watu wanaviamini ambavyo si kweli kabisa. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba ukiamini kitu fulani basi kinakuwa kweli kwako. Mfano mmoja, pengine umeharibu maisha yako na shetani amekudanganya na amekufanya ufikirie kwamba sasa daima utakuwa na maisha duni. Uongo. Ni uongo. Kwa sababu Mungu anasema atachukua hata vipande vipande vya maisha yako na vitumie kutekeleza kitu cha ajabu. Mungu hapotezi hata uchungu wetu. Mungu atachukua uchungu wako na utumie ikiwa utampa uchungu huo. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukikomboa. Mungu anaweza, yeye ni mkombozi na anaweza kukomboa kitu chochote. Ndio maana hakuna mtu aliye hapa usiku wa leo au anatutazama kwenye runinga anayepaswa kuwa na hofu maishani mwake kwamba amechelewa sana, kwamba amefanya makosa mengi sana, kwamba hakuna matumaini kwake. Hupaswi kuishi kwa hofu kwa sababu Mungu ndiye mkombozi. Ametununua kwa damu ya Kristo na kila kitu maishani mwetu kinaweza kurejeshwa, kibadilishwe na kiwe kitu kizuri. Mmesikia hiyo? Mungu anaweza kuchukua kitu kibaya zaidi unachoweza kufikiria na kwa njia moja au nyingine akiwekee baadhi ya viungo vyake hapo ndani kisha akibadilishe na kiwe muujiza. Lakini unachopaswa kufanya ni kumpa kitu hicho. Mpe tu kitu hicho. Mungu, nimefanya makosa haya makubwa na naomba msamaha. Siwezi kufanya kitu chochote kuhusu hali hii na kupatia hali hii. Na hata kurudishia hali hiyo, ataichukua na kuonyeshe kwamba yeye ni Mungu maishani mwako. Tunahitaji kuwekwa huru kutokana na uongo. Shetani ndiye mwongo mkubwa. Kuna sehemu za maisha yetu ambazo hatuwezi kuziona, kama vile kuna sehemu ambazo huwezi kuona katika vioo vya ubavuni vya magari yenu na kioo cha kuona nyuma.
Ndio maana una zaidi ya kioo kimoja. Una kioo hiki, una kioo kile, una kioo kile, kwa sababu kuna sehemu ambazo huwezi kuziona. Ni sharti uangalie kila mahali. Na tunahitaji kwenda kwa Mungu na tuseme, Mungu, nataka kujifunza kujiambia ukweli kujihusu mimi mwenyewe. Ni wazo la kutisha, sio? Si ukweli kuhusu mtu mwingine ndio utakaoniweka huru, ni ukweli kunihusu mimi ndio utakaoniweka huru. Na huwa tunapenda kusikia ukweli kuhusu watu wengine. Nina uhakika kwamba tayari mmefikiria kuhusu orodha kubwa ya watu ambao mngetaka wawe hapa wikendi hii. Jamani, laiti mtu fulani hangekataa kuja hapa, huu ndio ujumbe anaohitaji. Na unajua unafikiria juu ya watu wanne ambao ungetaka kuwapigia simu ili uwashawishi waje. Amen. Basi njoo nao, hata hivyo ni vizuri, lakini jambo ni hili, niko hapa na wewe uko hapa na Mungu ana kitu anachotaka kutuambia. Na kuhimiza ujifunze jinsi ya kujiambia ukweli kujihusu wewe mwenyewe. Ni vizuri sana kwetu tukijua sifa zetu zilizo nzuri, lakini pia tunahitaji kufahamu vizuri udhaifu wetu, lakini tusijihukumu. Lengo si kujihukumu, ni kuwa mwaminifu na kusema vitu wazi, kwa sababu vitu vya pekee ambavyo humpa shetani nguvu ni vitu vilivyo gizani. Tukiweka vitu katika nuru, vitu hivyo vinapoteza nguvu yao. Amen. Hupaswi kuficha vitu gizani, mahali ambapo shetani anavitumia kukutesa. Unaweza kuviweka wazi, viweke katika nuru, viweke wazi mbele ya Mungu, tayari anavijua vyote, na useme, Mungu, nakubali jambo hili, nakubali kuwajibikia jambo hili, na nataka kuwekwa huru. Yeremia 17 mstari wa 9. Hebu tuangazie kifungu hiki. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Nani awezaye kuelewa moyo wake na akili zake mwenyewe? Yaani ni kusema sisi sote pamoja na mimi tuna mawazo kujihusu sisi wenyewe ambayo kwa wakati mwingine ni ya kiburi. Nitajitafutia mtu ambaye anakubaliana nami na nimhubirie yetu. Wacha tuseme hivi. Je, wakati mwingine wewe ufikiria kwamba unajua mengi zaidi kuliko jinsi unavyojua hasa? Unajua nimeamuaje? Hakuna mtu anayejua chochote mpaka afikie angalau miaka 40. Sasa sikilizeni. Ngojeni. Kabla nyinyi vijana mwanze kunipura na vitu, sikilizeni. Unapofikia miaka 40, ishara ya kwanza inaonyesha kwamba umeanza kujifunza kitu. Ukifikia miaka 40 unaanza kufikiria, sijui chochote. Na hiyo ndiyo ishara ya kwanza ya hekima. Unapoweza kusema, unajua nini? Kwa kweli sijui chochote. Bila Mungu mimi ni mtu duni ambaye amepotea. Na hiyo ndiyo ishara ya kwanza ya kuonyesha kwamba una hekima kidogo ndani yako. Ni ishara ya kwamba pengine sasa una roho ya kuweza kufundishwa na Mungu anaweza kukufundisha kitu. Mimi na Dave bado hucheka. Kuna nyumba iliyo kando ya barabara kuu katika mji tunaoishi, na wakati mtoto wetu mmoja alikuwa na miaka 3, ni yule ambaye sasa anasimamia huduma zetu zote Marekani. Tuliwahi kupita karibu na nyumba hiyo na ilikuwa bado inajengwa, na Dave alisema wanachukua muda mrefu sana kujenga nyumba hiyo. Alikuwa na miaka 3, alisema naweza kujenga nyumba hiyo kwa siku 3. Na tulifikiria huwezi kujenga nyumba hiyo kwa siku 3. Ndiyo naweza kujenga nyumba hiyo kwa siku 3. Na huo ni mfano mzuri sana wa jinsi watu wako. Hatuelewi hata kidogo. Hatuelewi jinsi tulivyopungukiwa. Hatujui jinsi tulivyopungukiwa kabisa bila Mungu. Unajua, tukipata ushindi kidogo tu, tunataka tupate jukwaa na tuanze kupatia kila mtu mafunzo kuhusu ushindi. Unapunguza uzani wa kilo 2 na mara moja utaenda kuambia kila mtu jinsi wanavyoweza kupunguza uzani. Na hiyo ni mpaka utakapoongeza kilo hizo 2 tena. Kisha inakuwa ni mambo mengine tena. Ni kitu cha kuogofya kweli ukikitafakari, na hiki ni kitu tunachopaswa kuombea kila siku. Nafikiri tunapaswa kuomba kwa kusema, Mungu nisaidie nisidanganywe. Tuanze kuomba kwa namna hiyo kila Mungu, nisaidie nisidanganywe, na kama kuna sehemu zozote maishani mwangu ambapo nadanganywa, basi nionyeshe, nifunulie ukweli, kwa sababu sitaki kudanganywa, na hasa sitaki kudanganywa kujihusu mimi binafsi. Nisaidie nisijifikirie kwamba niko juu zaidi kuliko jinsi nilivyo hasa. Nisaidie nisiwakosee watu bila hata kujua kwamba nimewakosea. Nisaidie nisiwe na ubinafsi na kujifikiria mimi binafsi. Nisije nikakosa kuona watu walio karibu na mimi ambao wana mahitaji, kwa sababu nina ubinafsi mkubwa kiasi kwamba siwezi kuona mahitaji yao. Nisaidie nisimlaumu mtu mwingine kwa matatizo yangu yote. Nisaidie nisishinde nyumbani kwangu nikiwa nimedanganywa, nijionee huruma wakati ambapo ukweli ni kwamba nimebarikiwa kupindukia. Je, niwaambie ukweli? Basi hebu jitayarisheni kwa jambo hili ambalo nataka kuwaambia. Hakuna sababu yoyote kwa mtu yeyote katika chumba hiki kujionea huruma. Mbona sipati makofi mazuri kwa hilo? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu una matumaini. Huenda ukawa katika hali ngumu, lakini una Yesu na una matumaini na kuna suluhu. Na hata kwa wale wanaotutazama kwa runinga, naweza kusema kwamba najua baadhi yenu mna matatizo makubwa maishani mwenu, na si kwamba sijali hali zenu, najali. Lakini ilibidi nijifunze jambo hili kutoka kwa Mungu. Joyce, unaweza kujionea huruma au unaweza kuwa na nguvu, lakini huwezi kuwa na zote mbili. Kwa hivyo chagua utakalo. Na kila kitu kilichokuwa kibaya maishani mwangu kilikuwa ni makosa ya mtu mwingine. Ilikuwa ni makosa ya Dave. Kama Dave hangefanya hiki, basi ningekuwa na furaha, na kama watoto wangefanya kile, basi ningekuwa na furaha. Na nililaumu watu, lakini makosa hayakuwa yangu, makosa hayakuwa yangu. Mpaka Mungu alipoamua kunionyesha ukweli. Alionyesha jinsi mambo yalivyokuwa mtu akiishi nyumbani pamoja na mimi. Na nililia kwa siku 3. Nasema ukweli. Bado nakumbuka mahali nilipokuwa nyumbani wakati Mungu aliniambia makosa hayakuwa ya Dave, kwamba makosa yalikuwa yangu. Mungu alisema, unapenda kuwadhibiti watu kwa hila, ni ngumu kuelewana nawe na unajionea huruma sana. Ndiyo, sikuwa na hisia nzuri sana juu yangu mimi mwenyewe siku hiyo. Lakini hiyo ilinisaidia kutoka mahali nilipokuwa mpaka mahali nilipo sasa. Unaona, jambo ni hili. Katika utoto wangu nilipewa mtihani. Nikiwa mwanamke kijana miaka 20 hadi 30 nilikuwa na manunguniko. Lakini mawili hayo bado yalikuwa hayajakuwa ushuhuda. Kwa hivyo nataka kujua kama mtu yeyote hapa ataweza kushinda manunguniko na afike mahali ambapo ana ushuhuda mkubwa ambao utawatia moyo watu wengine na uwaonyeshe kwamba nguvu ya Mungu ni kitu halisia maishani mwao na kwamba wanaweza kuishi maisha mazuri ajabu. Amen, amen, amen. Hivi karibuni nimekuwa nikitafakari sana kuhusu Obadia mlango wa kwanza mstari wa 3, kwa sababu inasema tu kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Ho, kiburi hicho kibaya, kujiona uko juu zaidi kuliko jinsi ulivyo hasa. Na kila tunapofanya hivyo, bila shaka tunaanza kuwadharau watu wengine. Sitakusikia, hujui mengi kunishinda. Mbona usinyamaze ili nikwambie jinsi mambo yalivyo hasa? Jamani, mmeelewa sio? Nataka kuona mkichangamka mkielewa kipengele hiki. Unaona, kisha tusonge mbele kwa kipengele kingine. Uongo, yamkini mojawapo ya mifano mikuu zaidi katika Biblia kuhusu uongo uko katika Samueli wa kwanza mlango wa 15. Wakati Mungu alikuwa amemtia mafuta Sauli kuwa mfalme na akampa maagizo kwamba aende katika nchi ya adui na auwe kila kitu, kila mtu, kondoo wote, ng'ombe wote, watu wote, wanaume kwa wanawake, watoto, kila kitu. Alisema waangamize wote. Na najua kwamba hilo linaonekana ni jambo la ukatili, lakini unapaswa kukumbuka kwamba mataifa haya yalikuwa ya ya wapagani walioabudu miungu ya sanamu. Samueli wa kwanza mlango wa 15 inasema, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Basi hakufanya kama alivyoagizwa na Mungu. Karibu atimize maagizo yote ya Mungu, lakini hakufanya kile alichoagizwa na Mungu. Na kutii kidogo ni sawa na kutotii kabisa. Jamani, lazima nitie asali kwenye usemi huo ndiposa mupokee vizuri. Nimesema kutii kidogo. Sawa, nitasoma kifungu kingine. Lakini wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema. Basi alienda huko, na badala ya kuangamiza kila kitu kama alivyoagizwa na Mungu, aliangamiza vile vitu vibaya na akasalia na vitu vizuri. Na kufanya mambo yawe mabaya zaidi, Mungu alisema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana hakufanya nilivyomwamuru. Sasa Nabii Samueli alimwendea Sauli na akasema, ni nini hiki umefanya? Na Sauli akasema, hebu sikilizeni hii. Ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Na unajua nini? Nafikiri Sauli aliona kana kwamba ameitimiza amri ya Bwana, lakini hakutii kikamilifu. Na alifikiria anaweza kumtii Mungu kidogo tu, au anaweza kumtumikia Mungu kidogo tu Jumapili asubuhi, lakini afanye chochote anachotaka siku zilizosalia za wiki.
Ooh. Uh-oh. Uh-oh.
Basi mimi msikiliza Joyce kila asubuhi, hiyo itatatua shida zangu zote. Kumsikiliza Joyce ndio wakati wangu na Mungu. Unajua nini? Nafurahi sana wewe unisikiliza, lakini ikiwa itakubidi uchague kati yangu na Mungu, basi mchague Mungu. Kwa sababu sitaki kujitia mashakani. Nahisi msukumo wa kukuambia umweke Mungu nafasi ya kwanza. Amen. Hakuna mwanaume au mwanamke mwingine duniani anayeweza kuchukua nafasi ya Mungu. Ni vizuri kujifunza na kukua, lakini chukua kile ulichojifunza na ukutane na Mungu na umwombe akifanye kiwe na manufaa maishani mwako. Tuache hayo. Oh, ndio, nimetimiza amri ya Mungu. Ni hadithi ndefu, sina muda wa kuisoma yote, lakini tukizingatia mambo hayo yote yaliyotokea, unajua kimsingi tatizo lilikuwa nini? Watu walichoka kungoja. Na Biblia inasema kwamba Sauli alifanya kile alichofanya kwa sababu aliogopa watu. Hakutaka kukataliwa na watu, kwa hivyo alihatarisha uhusiano wake na Mungu ili awafurahishe watu. Sasa hakika kuna mtu hapa ambaye amewahi kualikwa katika sherehe ambaye alijua kutakuwa na madawa ya kulevya na mambo mengine mabaya, na ulijua kwamba hupasi kwenda huko, lakini hukutaka marafiki zako akukasirikie. Kwa hivyo ulifikiri, nitaenda tu, lakini sitatumia kitu chochote kibaya, sitafanya hiki, sitafanya kile. Kisha ukajipata katika mashaka makubwa. Sasa hakuna mtu, sawa, nitachagua kitu kingine. Unajua, ni kitu cha ajabu kuona vitu tunavyofanya ili tusipoteze watu. Sitaki kuharibu uhusiano na watu hawa. Na mara nyingi ni watu ambao wanatia sumu katika maisha yetu. Hawatujali kabisa. Mambo yakiwa mabaya kwetu, hao ndio watu wa kwanza kututoroka. Lakini tunaweza kuhatarisha uhusiano wetu na Mungu alimradi tuendelee kuwa na uhusiano na watu hao. Unahitaji kwanza kusimama imara na kusema Mungu atakuwa nafasi ya kwanza maishani mwangu. Na natumai utafurahia hiyo, lakini ikiwa hutafurahia, Mungu bado atakuwa nafasi ya kwanza, kwa sababu naweza kuishi bila wewe, lakini siwezi kuishi bila Mungu. Amen. Wacha ukweli ukuweke huru. Kitu cha tatu ninachotaka kuwazungumzia usiku wa leo, cha kwanza kilikuwa kumweka Mungu nafasi ya kwanza na umweke nafasi hiyo katika mambo yote, sio? Cha pili kilikuwa kujiambia ukweli kujihusu wewe mwenyewe, sio? Sasa ni kuelewa maana hasa ya kuwa ndani ya Kristo.
Kuwa ndani ya Kristo kunamaanisha nini? Unapookoka, unaondolewa kutoka kwa dhambi na unawekwa hapa ndani ya chombo kingine kinachoitwa Kristo. Kwa hivyo hutambuliwi tena kama mwenye dhambi mchafu. Huo si utambulisho wako tena, huo si utambulisho wako tena. Huenda utafanya dhambi, lakini huo si utambulisho wako tena. Sasa una asili mpya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unapata asili mpya ndani yako. Nafsi yako bado ni ile ile, mwili wako bado ni ule ule. Kuna kazi inayotakiwa kufanywa ndani yako, lakini kiini cha utambulisho wako sasa ni kitakatifu na ni kizuri. Na Mungu anakuona katika mtazamo tofauti kabisa. Sasa anakuona ukiwa ndani ya Kristo. Lakini sharti pia wewe uanze kujiona kwa mtazamo huo. Hebu tuangazie Warumi 5:15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Wingi wa neema yake umezidi dhambi ya mwanadamu. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Mstari wa 16. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema karama ya neema. Mstari wa 17. Jamani sasa, mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana hao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki. Kibali tusichostahili, karama ya ukombozi, karama ya kibali cha Mungu kinatuwezesha kusamehewa dhambi zetu zote. Huwa tunasisimuka zaidi kwa ajili ya kupokea kitabu cha bure katika kongamano kuliko jinsi tunavyosisimuka kwa ajili ya kupokea karama ya kuhesabiwa haki ndani ya Yesu Kristo. Nimewashika hapo, sio? Ni kitu cha ajabu jinsi tunavyosisimuka tunapopokea zawadi ya bure. Ilhali, wacha niwaambie, ndani yenu mumejazwa. Mumejazwa. Mna Mungu ndani yenu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Matunda yote ya Roho Mtakatifu yako ndani yenu. Mmehesabiwa haki na kutakaswa na kuhesabiwa kuwa waadilifu kupitia damu ya Yesu Kristo. Lakini huwezi kupita mtihani, upitie manunguniko na upate ushuhuda bila kufahamu wewe ni nani hasa ndani ya Kristo na kwamba utambulisho wako ni tofauti kabisa na matendo yako.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.